On to the next one kwa haraka haraka before tujamaliza, tulizungumza pale mwanzo kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi Nigeria. Diamond Platnumz amekuwa gumzo kwenye baadhi ya vyombo vya habari kutokea nchini Nigeria.
Yeah. Nchini kwao kule, yes. Kipindi hiki ambapo
Television mbalimbali zimeweza kuwa na mijadala tofauti tofauti kulingana na kile ambacho alikifanya weekend hii hapa Diamond Platnumz. Matukio ambayo ameonekana kwenye video clip mbalimbali akigawa pesa kwa watu mbalimbali.
noti za dola 100 100.
Wakiwemo pia askari polisi na vitu kama hivyo, na zimeonekana clip wakimshukuru na vitu kama hivyo. So jambo hilo hapo limezua mijadala mbalimbali, na kuna moja kati ya kituo cha television nchini Nigeria wameweza kuweka mjadala kabisa kuweza kujadili kuhusiana na kile.
Kikubwa tu.
So maoni ya watu mbalimbali
Na kuicheza ile video clip.
pia wamekuwa wanachangia, wengine wakiona kwamba si jambo baya kwa kitu kama kile, wengine wakiona like okay ni kitu kizuri, si unanielewa, wengine wakiona kwamba okay akitakiwa kwenda kwenye mitandao, but I'm not really sure kama ilikuwa ni Diamond alikuwa na shoot.
Wamejadili pia kuhusiana na pesa za kigeni.
I think ni watu ambao walikuwa pembeni walikuwa wana shoot.
Yeah. Pembeni ya pale, yeah.
Sijaona sehemu ambayo yeye ameenda kuposti kwamba alikuwa na nini.
But siku zote wao wanasema any publicity is good publicity. So vyovyote vile anavyoongelea, Watanzania tumeenda kukichafua pande za Nigeria.
Unanielewa vizuri? Yes. Of course. And of course imekuwa story kubwa sana, kitu ambacho kimefanya pia I think watu wengine nchi mbalimbali kuendelea kufuatilia na kuweza kujua.
Tumeacha story pale. Kupay attention.
Of course, yeah. Na hiyo ni kitu ambacho hata jana tulizungumza tukasema kwamba kwa msanii ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri sana.
Yeah. Sana.
Sometimes you have to do that kwa ajili ya kuweza kuikuza brand yako, si unanielewa?
Na kudraw attention. Yani lazima presence yako ionekane.
Kwa sababu sio kwamba watu watakuzungumzia tu from nowhere.
Kawaida tu.
Lazima watu wakuzungumzia katika engo mbalimbali. Yani haijalishi, isiwe tu kitu kibaya. Si unanielewa vizuri? Kwa namna yote ile lazima watu wakufahamu. Sasa kama unaweza kuwa ni mtu maarufu and then umeenda sehemu fulani afu inakuwa haijatokea kama kijatokea kitu watu wanajiuliza hivi alikuwepo. Hiyo inaweza kuwa ni tatizo pia.
Inakuwaje? Hilo ni jambo lingine.
Lazima uondoke uende sehemu, ukiondoka watu wajiulize fulani alikuwepo hapa.
Una make statement.
Unanielewa vizuri?
Yeah. So it's a good thing.
Yeah, so imekuwa mjadala mkubwa sana.
Nimeona Tunde pia naye ameposti, nimeona watu kibao, nimeona yes ngoma za na mimi Tanzania ziko kwenye chat mbalimbali Nigeria.
Mbalimbali wanaongea.
So wana pay attention kwenye sanaa yetu, kwa wasanii wetu, na wadada wa Nigeria wamekuwa wana focus na wanaume wa Tanzania.
Oh yeah. Nakwambia Watanzania hatari.
So you already know. It is what it is, man.
So natamani tuweze kumpata, of course tunaendelea kumtafuta Salam SK Mendes aweze kuzungumzia kuhusiana na hichi ambacho kitokea. Of course yeye pia alikuwepo pia Nigeria. Jana tulizungumza na bodyguard wa Diamond Platnumz, yeye pia aliweza kuelezea. So tukimpata pia Salam ataweza kuzungumzia kwa uzuri kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi Nigeria.
Yeah.
Watu wakubwa wameweka wameweka discussion kuhusiana na hili jambo.
Discussion. It's not a joke, man.
It's not a joke, man.
You already know.
Tumeondoka, of course tumewachia historia kubwa sana ambayo I believe hawawezi kuja kuisahau.
Kubwa. Unyama ni mwingi.
Oh yes.